Hello, habari watu wa MPIPI TV. Leo nakwenda kuonyesha application ambayo unaweza ukajua Kiswahili kwa haraka sana na ukakifahamu vizuri kutumia application hii. Hatuna muda wa kupoteza, moja kwa moja utaingia Play Store. Play Store, kisha ukiingia Play Store utaandika Hi Dictionary Free Language, utabofya hapo. Kama hii app hii huja i-download basi utai-download, lakini mimi tayari nisha download, ndio hapo inaonyesha open. Baada ya hapo, baada ya kuidownload ndio utarudi, pia utaikuta kama hapo hivi. Pia unaweza ukaisakua hata hapa hivi kwenye Z utaikuta ndio hii hapa dictionary, Hi Dictionary. Vitu vya kuzingatia tu, hakikisha umesubscribe kwenye channel. Tuna vitu vingi sana vya kufanya, tuna kazi nyingi, tuna movie, tuna nini, lakini leo nimeamua niwaonyeshe ndugu zangu wa MPIPI TV kuwa naye mambo tunaweza. Baada ya kuifungua hivi application utapiga hapa pia. Ukishapiga hapo unaweza wa yes, hapo utakuta imezimwa hivi. Baada ya kukuta imezimwa hivi, na nilikuwa naiwasha, nilikuwa naendelea mambo mengine. Baada ya kuzima unaweza ukaiwasha sasa. Unaweza ukaiwasha pia itakuwa on, katakuja hapa kadoti aka hey. Baada ya hapo kwa wewe ndugu zangu unaopenda lugha zote pia zipo, lugha zote zipo, lugha zote za duniani. Kama unavyoona hapa hivyo Ubelgiji unavyoona, English unavyoona hapa, Faransa unavyoona, Hispania unavyoona, vyote vipo na kina Maste, Kihindi ipo vyote. Baada ya kuwasha hapo unaweza kimfano kaja kama hapa hivi, yes, kitakuja kitu kama hiki hapa hivi, hiki hapa hii ikimaanisha ile program unaweza ukafungua hata sehemu ambayo labda tuseme WhatsApp ulikuwa na chat na mtu, yes, tuseme ulikuwa na chat na mtu labda amekutumia Kiingereza umeshindwa kumuelewa. Hii hapo inaweza ikakurahisishia sana, au wewe au kakutumia, sorry, yeye kakutumia hata Kiswahili wewe ukashindwa kumuelewa, unaweza ukatumia hii hapo. Kimfano tufanye hapa hivi, kimfano unaingia hapa hivi, unakuta ameandika hi do like do you know more can you, unaweza ukatumia hii hapo, unaweza ukapiga hapa hivi, jamaa anaongea nini, unaibeba hii hapo hivi, yes, itakuja kama kitu kama kiskani. Umeona tu nilivyoweka hapo, imebadilisha yale maneno ya Kiingereza yamekuja kwa Kiswahili. Yes, umeona halo ningependa, oh yes, mnakuja kwa Kiswahili kabisa.